Msikilizaji wa Mtungi Simulizi, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya usaliti wa mama. Dada yetu Christina anaendelea kutueleza mambo yaliyoendelea kwenye ndoa yake, mbali na usaliti wa mama ambao alikuwa akifanyiwa na mama yake, lakini yapo mambo kadha wa kadha ambayo bado anayo ya kutueleza. Karibu, mimi naitwa Trishi na hii ni Mtungi Simulizi. Karibu sana. Christina anasema pamoja na yote niliyokuwa nikiyapitia katika ndoa yangu, lakini sikuacha kuonyesha uvumilivu. Nilichokuwa nikiamini kwa mambo yote ambayo mume wangu na mama yangu waliokuwa wakinifanyia, kwamba kuna siku ingefika wangejirudi na kuniomba msamaha. Hilo ndilo nililokuwa nikiliamini, na kila siku nilikuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu kusudi abadilishe fikra zao. Naweza kusema hakukuwa na muujiza mkubwa ambao nilikuwa nikiusubiri kwa hamu kama kuona siku moja mume wangu na mama yangu wakiniomba msamaha kwa sababu wao ndio waliokuwa na makosa. Baada ya kupita mwezi mmoja, huku nikionyesha uvumilivu pamoja na ustahimilivu wa manyanyaso niliyokuwa nikiyapata katika ndoa yangu, siku moja mume wangu alifanya jambo ambalo lilinishangaza mno. Kama utakumbuka vizuri, kuna kipindi mume wangu aliamua kuninyang'anya kampuni pamoja na hati ya nyumba ambayo alinipa. Awali alinipa kama zawadi, lakini kitu cha kushangaza siku hiyo aliamua kumpa mama yangu mali hizo, huku akiniambia kwamba kuanzia siku hiyo kampuni pamoja na nyumba niliyokuwa nikiishi vilikuwa ni mali ya mama yangu. Hilo lilinishangaza sana. Nikamwambia, kivipi mume wangu? Nilimuuliza huku kichwani mwangu nikijawa na maswali lukuki ambayo yalikosa majibu kwa wakati huo. Hayo ndio maamuzi yangu, sitaki maswali, alinijibu hivyo. Nikamwambia, lakini mume wangu, kumbuka nina haki ya kuuliza. Unaniuliza kama nani kwa mfano? Kama niliweza kuchuma hizi mali kwa jasho langu, basi pia nina haki ya kuchagua nani ambaye atakuwa mrithi badala yangu, aliniambia kwa sauti ya ukali. Bado jambo hilo halikuniingia akilini hata kidogo. Kama mume wangu wa ndoa, ikiwezekana vipi mali alizochuma ama nilizochuma naye mwisho wa siku aende kumpa mama yangu kuwa kama mrithi wake? Ina maana alihusika katika uchumaji huo ama? Kiukweli kila swali ambalo nilijiuliza kwa wakati huo lilikosa majibu. Mume wangu, hii sio haki. Sio haki lakini, nilimwambia kwa sauti ya kulalamika. Akaniambia, unaijua haki wewe? Mume wangu, unanikosea sana. Akaniambia, mimi na wewe nani ambaye anamkosea mwenzake? Wewe uliyebeba mimba ambayo ni ya mwanaume mwingine ama mimi nani anamkosea mwenzake? Mume wangu, kwa nini unaruhusu moyo wako uhifadhi chuki? Kwa nini unakubali kuwa adui ya kiumbe chako? Unadiriki mpaka kudhulumu haki zake za msingi kwa nini? Nimekwambia siwezi kulea mimba isiyokuwa yangu. Pia huna muda mrefu wa kuishi ndani ya nyumba hii. Nikamwambia, unamaanisha nini kuniambia hivyo mume wangu? Akaniambia, namaanisha kwamba sikuhitaji, malaya mkubwa wewe. Mume wangu, unaniita malaya kweli? Ndio, umezoea kutembea na wanaume hovyo. Nenda waambie akupe maisha mazuri. Mimi sina muda huo. Aliniambia maneno hayo ambayo yalinifanya nitokwe na machozi. Japokuwa nililia kwa uchungu sana, lakini machozi yangu yalikuwa si kitu mbele ya mume wangu. Hakunionea huruma hata kidogo, wala kujisumbua kujua ninavyoishi, ninavyohisi moyoni mwangu. Mwanangu, hata ukilia haitasaidia kitu chochote. Hebu angalia wapi ulikosea, aliniambia mama yangu kwa sauti ya upole yenye huruma ndani yake. Maneno hayo niliona ni ya unafiki tu. Nilijiuliza, nilijua alizungumza hivyo, lakini moyoni mwake alikuwa akinichukia vibaya mno. Sikuwa na uwezo wa kubadilisha kitu chochote kwa wakati huo kwa maamuzi ambayo aliyachukua mume wangu. Kwa upande wake alikuwa sahihi, na kuanzia siku hiyo mali zote zilikuwa chini ya mama yangu. Nilianza maisha ya ugenini nyumbani kwangu mwenyewe. Ni kama vile kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu kilipangwa. Mama yangu aliendelea kuwa adui wa kila kitu alichokuwa kikifanya. Alikifanya kwa sababu alitaka kuniachanisha na mume wangu kwa kudhamiria. Baada ya kupita siku kadhaa tangu mume wangu alipomkabidhi mama yangu mali zote, nilianza kuona mabadiliko makubwa sana kwa mume wangu. Kwanza, alikuwa hali chakula nilichopika mimi, na badala yake alikuwa akila chakula alichopika mama yangu. Kiukweli hilo lilizidi kuniumiza vibaya mno. Hakuna maumivu kama kuona mume wako wa ndoa anakususia chakula ulichompikia kwa mapenzi yote. Hapa nadhani kwa wale wanawake wenzangu mnanielewa ninaposema hivyo. Hivyo ndivyo ilivyonitokea. Nilikuwa nikipitia kipindi hicho cha maumivu huku nisijue ni lini yatakuisha. Ujauzito wangu uliendelea kukua siku hadi siku. Jinsi tumbo lilivyokuwa linazidi kukua kubwa Ambavyo ndivyo ambavyo mume wangu na yeye alizidi kunichukia kwa sababu aliamini ujauzito huo haukuwa kwake. Katika kipindi hicho, kumbe mama yangu alipanga mikakati ya kunifukuza ili nimwachie uhuru wa kuishi na mume wangu ambaye alikuwa katika uhusiano naye wa kimapenzi. Hilo sikulifahamu mpaka pale siku moja ambapo nilimsikia akiongea na mtu ambaye sikupata jibu sana, yani sikupata tabu sana kumfahamu. Mtu alikuwa ni mamangu mdogo Rita. Yaani namchukia, sitamani hata kumuona na lile tumbo lake, alisema mamangu kisha akasonya. Kwa hiyo umefikia wapi? Aliuliza mamangu mdogo. Kufikia wapi kivipi? Kuhusu Christina. Nimepanga kumfukuza kwa sababu naona ananinyima uhuru wa kulifaidi penzi la mke wangu. Hivi siku Christina atakayojua unatembea na mume wake sijui itakuwaje. Bwana atajua mwenyewe. Kwanza hapa hana chake tena, alijibu mama yangu kwa sauti ya dharau. Sikutaka kuamini baada ya kumsikia mamangu akiyatamka maneno hayo huku akijisifia kwamba mume wangu amemkamata. Muda huo nilikuwa nimejificha kwenye korido, hivyo ilikuwa ni ngumu kuweza kuniona ama kuhisi labda nilikuwa nikimsikia. Moyo wangu ulilipuka kwa maumivu makali mno baada ya kujua kwamba mama yangu anatembea na mume wangu. Kumbe visa vyote vile alivyokuwa akinifanyia mpaka kunitishia kwamba siku zangu za kuishi ndani ya nyumba hiyo zilikuwa zikihesabika, sababu ilikuwa ni hivyo. Kiukweli sikutaka kuamini hilo hata kidogo. Japokuwa kwa masikio yangu mwenyewe nilimsikia akitamka kwamba alikuwa katika uhusiano wa kimapenzi na mume wangu. Hapo kwenye korido ambapo nilikuwa nimesimama kwa wakati huo, nilihisi kama vile miguu yangu ikianza kufa ganzi. Haraka sana bila mama yangu kufahamu lolote, nilirudi chumbani kwangu ambapo nilijifungia mlango. Wakati nilipokuwa chumbani humo nililia sana. Kichwani mwangu nilipokumbuka kauli ya mama yangu aliyomwambia mama yangu mdogo kwamba alipanga kunifukuza, kiukweli ilizidi kuniumiza na kunichanganya vibaya mno. Ni hapa ambapo nikaanza kujiuliza maswali. Nilikosea wapi mpaka mamangu akaamua kunilipa ubaya kiasi kile cha kutembea na mume wangu? Kwa nini mume wangu naye alisaliti? Anisaliti na kuamua kutembea na mamangu? Hivi hakujua kwamba huyu ni mamangu tena mzazi mpaka akaamua kutembea naye? Kiukweli kila swali ambalo nilijiuliza muda huo na kukosa majibu moyoni mwangu liligeuka kuwa msumari wa moto ulionichoma na kuniacha na maumivu makali mno. Hakuna kitu kinachouma kama mapenzi. Kama tu ukifumania mtu mpenzi, mume au mkeo akiwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu mwingine, tofauti na ndugu kama rafiki yako, unaumia. Je, vipi siku utakayogundua yule mpendaye anatembea na mama yako ama baba yako mzazi? Hakika ni maumivu makali yasiyosimulika. Kuna muda nilitamani kumuua mama yangu kwa mikono yangu mwenyewe, lakini nilipokumbuka cheo chake na sababu ya uwepo wangu hapa duniani niliogopa. Haraka sana niligairi kuchukua maamuzi kama hayo ya kishetani. Kutokana na maumivu niliyokuwa nayo moyoni mwangu siku hiyo, mume wangu aliporudi alinikuta chumbani nikiwa nimekaa kinyonge sana. Macho yangu yalikuwa mekundu kwa sababu ya kulia muda mrefu. Aliponiuliza sababu iliyonifanya mpaka nikaa katika hali hiyo, ndipo ambapo nilianza kulia tena. Swali lake ni kama vile nilitonesha kidonda moyoni mwangu. Kwa sauti ya kwikwi nilimwambia kila kitu kilichokuwa kikiendelea kati yake na mamangu nilikifahamu. Nilipomwambia hivyo nikamwona akishtuka sana. Unafahamu kila kitu? Aliniuliza huku akiendelea kushangaa. Nikamwambia ndio. Unafahamu kuhusu nini? Nikamwambia mume wangu nikuulize swali. Akaniambia niulize. Hivi mimi sikutoshelezi? Akaniambia kivipi? Kwa mapenzi yangu. Akaniambia kwa nini umeniuliza swali hilo? Nikamwambia nimekuuliza tu. Hilo swali siwezi kulijibu, nadhani jibu nalo mwenyewe. Vizuri, swali lingine. Mamangu ni nani yako? Ka, hivyo umechanganyikiwa? Unaniuliza swali kama, yani swali gani unaniuliza la kipumbavu? Nikamwambia naomba jibu tafadhali. Akaniambia wewe unavyohisi mama yako atakuwa nani yangu? Mume wangu. Usinifiche kitu. Ninajua kila kitu kinachoendelea. Akaniambia sasa kama unajua unaweza yani ili upate faida gani? Pigia mstari hayo unayoyajua. Na huo ndio utakuwa uhalisia wenyewe. Aliponiambia hivyo nilijisikia vibaya sana. Nilifuta machozi yalikuwa yakitiririka mashavuni mwangu kwa wakati huo, kisha nikamuuliza tena huku nikimlaumu. Mume wangu, kwa nini umenisaliti na kuamua kutembea na mamangu? Akaniambia nimelipiza kisasi. Nikamwambia kisasi? Akasema ndio. Nikamwambia kisasi kipi?
Nilimuuliza, kisha akaanza kuniambia kuwa aliamua kutembea na mama yangu baada ya kuambia ukweli kuwa nilimsaliti. Nafikiri sikuwa na njia nyingine ya kulipiza kisasi changu cha mapenzi zaidi ya kufanya hivi. Maumivu utakayosikia moyoni mwako, jua kwangu pia ni mara mbili yake, aliniambia, kisha akaendelea kuzungumza. Dawa ya msaliti siku zote na ni kumsaliti tu, aliniambia huku akitabasamu. Nilihisi kama nimepigwa na shoti mwilini mwangu. Kile alichoniambia mume wangu muda huo huku akitabasamu kilinifanya nipigwe na butwaa, huku nisijue nini ambacho nitakuwa kumwambia. Kuna muda mtu anaweza kaamua kukuhukumu kwa kosa ambalo hujalifanya na ikaonekana kweli kosa hilo umelifanya. Hivyo hata adhabu aliyokupatia unastahili kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo ilitokea mimi. Mume wangu aliamua kunihukumu kwa kunitenda kiasi hicho kwa sababu ya kuamini maneno ya kuambiwa na mama yangu ambaye alimwambia nilimsaliti, na kibaya zaidi, mwisho wa siku wakawa na mahusiano ili wanilipizie kisasi. Hilo lilizidi kuniumiza sana. Sio siri, kitendo cha kuona mama yangu mzazi akiwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wangu, licha ya kuniumiza, lakini pia kiliniathiri kisaikolojia. Hapo ndipo kichwani mwangu nilianza kuunganisha baadhi ya matukio. Kumbe hata pale mume wangu alipoamua kuchukua uamuzi wa kumkabidhi mali azimiliki nyumba nyuma ya pazia, walikuwa na mahusiano. Mume wangu naumia, nilimwambia huku machozi yakinidondoka. Akaniambia utajua mwenyewe bana, sijakulazimisha uendelee kuishi na mimi, aliniambia huku akionyesha kutokujali maumivu niliyokuwa nayo kwa wakati huo. Huo ndio ulikuwa mwanzo mwingine wa maumivu. Sio mume wangu tu ambaye hakujali maumivu yangu, bali hata mama yangu waliendelea kunifanyia mambo ya kuniumiza ambayo kuna muda yalinifanya nikose uvumilivu kabisa. Japokuwa hapo mwanzo mahusiano yao waliyafanya kuwa ya siri, lakini katika kipindi hicho hawakutaka kuficha. Kila kitu waliweka hadharani. Nakumbuka siku moja majira ya saa 2 za usiku, mume wangu na mamangu walijiandaa kwa lengo la kutoka pamoja na usiku huo. Siku hiyo uvumilivu ulinishinda. Kabla hawajaondoka ilibidi nimuulize mume wangu walikuwa wakienda wapi usiku huo. Akaniambia, alafu nishakwambia ili ufanyaje? Nikishakwambia ili ufanyaje? Nikamwambia mume wangu. Akaniambia nyamaza wewe, tena kuanzia leo usiniite jina hilo. Nguruwe pori wewe. Hivi ukiniangalia nina hadhi ya kuwa mumeo? Aliniambia kwa kuniuliza, kisha hakutaka kuendelea kuzungumza na mimi mahali hapo. Alichokifanya ni kuamua kuondoka zake pamoja na mamangu, huku akiniacha peke yangu ndani ya nyumba hiyo. Kama kawaida yangu, maumivu yalikuwa ni sehemu ya maisha yangu, japo hayazoeleki, lakini nilijifunza kuyavumilia. Kuna muda sio lazima uambiwe ni kitu gani kinachoendelea, lakini kupitia picha tu unayaona. Inaweza kukwambia kwa ni kitu gani kinaendelea hapo. Nijitahidi kuvumilia sana yote yaliyokuwa yakiendelea kutokea katika maisha yangu ya ndoa, huku nikiamini siku moja Mungu angetenda muujiza wake. Hilo ndilo nililokuwa nikilisubiria itokee. Labda nikwambie kuwa usiku wa siku hiyo mume wangu na mama yangu tangu alipoondoka hawakurudi. Walirudi asubuhi yake iliyofuata, ambapo alionekana amechoka sana huku akinuka pombe. Ni wazi kuwa huko alipotoka usiku wa kuamkia siku hiyo walikunywa sana pombe kali. Hilo lilinishangaza sana kwa sababu hapo kabla sikuwahi kumwona mama yangu akinywa pombe wala kumwona mume wangu. Hivyo nilipatwa na maswali mengi yalikosa majibu. Unashangaa nini wewe nguruwe pori? Mume wangu aliniuliza huku akinitusi. Halafu mimi nashangaa kwa nini bado unaendelea kung'ang'ania kukaa humu ndani na hilo tumbo lako, alidakia mamangu kisha akanisonya. Yaani nakuchukia, natamani hata ufe nikuzike, nijue haupo hapa duniani na hicho kiumbe chako, aliniambia kisha akatema mate chini kuonyesha kwamba nilikuwa nikimpa kichefuchefu kwa wakati huo. Usijali waifu, huyu malaya hana muda mrefu wa kuishi humu ndani. Baby, kama huwezi kumfukuza mimi nitamfukuza, alisema mamangu kwa sauti ya kudeka kuonyesha kwamba walikuwa kwenye mapenzi mazito. Alipomwita jina hilo la kimapenzi mume wangu nilihisi kusisimka mwili. Kiukweli sikutegemea, yaani mkwe wake leo hii aligeuka kuwa bibi wake. Hakika ilikuwa ni ajabu mno. Kumbuka hizi ni mali zako. Hivyo una uhuru wa kufanya lolote na hakuna mtu anayeweza kukuingilia, alisema mume wangu mama yangu baada ya kuambiwa hivyo kwa makusudi. Akambusu mdomoni kwa akiamini kwa kufanya hivyo alizidi kuniumiza moyoni mwangu. Kutokana na mamlaka ambayo alipewa mama yangu na mume wangu baada ya kupita siku 3, ndipo hapo ambapo aliamua kunifukuza ndani ya nyumba kama mbwa. Hakujali hali ya ujauzito wangu niliyokuwa nayo.
Kitendo hicho cha kufukuzwa na mamangu naweza kusema kwangu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu sikuwa na mahali pa kwenda kuishi kwa wakati huo. Hapa ngoja nikwambie kitu. Nilipofukuzwa na mamangu, sikuruhusiwa kuchukua kitu kingine zaidi ya nguo zangu tu. Hata pesa ambazo nilikuwa nazo pia nilinyang'anywa. Wakati yote hayo yakiendelea, mume wangu alikuwa akishuhudia kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Hakuwa na msaada wote zaidi ya kwa upande wa mamangu. Kuanzia siku hiyo nilianza kuishi maisha ya kutangatanga na tumbo langu mpaka pale ambapo nilipata hifadhi kwa rafiki yangu mmoja ambaye ni anajulikana kwa jina la Dorothea. Nikawa naishi naye. Huyu niliwahi kusoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam, na katika kipindi hicho alikuwa akiishi maisha yake ya kujitegemea, ambapo kwa mujibu wa maelezo yake aliniambia kuwa amepanga nyumba yake maeneo ya Sinza Kumekucha. Baada ya kumtafuta na kumsimulia mkasa mzima ulionisibu katika maisha yangu ya ndoa, ambao kufikia hatua mamangu mzazi kuamua kunifukuza kwa sababu alikuwa akitembea na mume wangu. Mkasa huo ulimuumiza sana, alinionea huruma mno. Maskini, pole sana rafiki yangu. Hivi mama yako ni mzazi kweli? Aliniuliza. Nikamwambia ndio. Akaniambia siamini. Hivi kweli kuna mzazi ambaye anaweza kushiriki kuvunja ndoa ya mwanae? Yaani kweli mzazi utembee na mume wa mtoto wako jamani kweli? Hivyo ndivyo ilivyonitokea shoga yangu. Akaniambia pole sana Christina. Nikamwambia asante Doro, nimeshapoa. Usijali, tutaishi wote hapa. Ninachokula na utakula, ninapolala pia na wewe ndipo utakapolala, lakini ipo siku Mungu ataumbua kwa mabaya anakufanyia. Aliniambia huku akionyesha nia ya kunisaidia kwa dhati ya moyo mmoja. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuishi na Dorothea. Kila siku alikuwa akifanya kazi na kuhakikisha akinisaidia bila kujali hali niliyokuwa nayo katika kipindi hicho. Niliishi na Doro kwa kipindi chote mpaka pale siku ambayo nilishikwa na uchungu wa kujifungua. Kwa msaada wake mkubwa sana alinipeleka katika hospitali ya Palestina ambapo nilipokelewa na wauguzi walioweza kunipatia huduma nzuri. Hata hivyo nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwani niliweza kujifungua salama mtoto mzuri wa kiume ambaye nilimuita jina la Baraka, huku jina hilo likiwa na maana kwamba alikuja katika maisha yangu kama baraka. Katika kipindi chote ambacho nilikuwa wodini nimelazwa, kila nilipokuwa nikimwangalia mwanangu Baraka na kumuona akiwa amefanana sana na baba yake Geoffrey, kiukweli niliumia sana moyoni mwangu. Mawazo yangu yalinipeleka mbali sana, nikahisi tayari mwanangu Baraka ameshakuwa mkubwa na ananiuliza baba yake alikuwa wapi. Kiukweli swali hilo lilikuwa ni gumu mno kumjibu. Hivyo nilibaki nikiweweseka huku nisijue nini ambacho nitakiwa kumwambia kwa wakati huo. Machozi yalianza kunitoka na kutiririka mashavuni mwangu. Japokuwa mtoto huyo alikuja katika maisha yangu kama baraka, lakini kwa jinsi alivyokuwa amefanana na baba yake, alizidi kuniumiza moyoni mwangu vibaya mno. Kichwani mwangu nilikumbuka ukatili alinifanyia wa kutembea na mamangu mzazi. Japokuwa aliniumiza moyoni mwangu, lakini sikutaka maumivu yaendelee kunitawala kwa wakati huo. Niliamini kwa kitendo cha kuondoka kwangu kingewafanya waendelee kuyafurahia mapenzi yao tena kwa uhuru mkubwa mno. Usilie Christina. Unajua hata hivyo umejitahidi kuonyesha uvumilivu mkubwa sana. Ningekuwa mimi nisingeweza. Muda huu natakiwa kumshukuru Mungu kwa kujifungua salama bila tatizo lolote, aliniambia Dorothea huku akinipa hongera kwa kufanikiwa kujifungua salama. Asante Doro. Kiukweli umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Najiuliza ni nini ambacho nastahili kukulipa, nakosa majibu. Nilimwambia huku machozi yakiendelea kunitiririka mashavuni mwangu. Akaniambia usijali, hupaswi kuwaza yote hayo. Nimejitolea kwa moyo wangu kukusaidia na nitahakikisha na kusaidia zaidi ya hapa. Aliniambia maneno yalinipa faraja moyoni mwangu. Siku ziliendelea kukatika, hatimaye nilifanikiwa kupewa ruksa, nikarudi nyumbani. Maisha yaliendelea kama kawaida, huku rafiki yangu Dorothea kila siku akizidi kunisaidia. Baada ya kupita miezi mitatu ndipo hapo Dorothea alipoibua jambo lililokuwa likimkwaza moyoni mwake. Kumbe ile hali ya kuendelea kuishi pale nyumbani kwake kila siku ilikuwa ikimuumiza sana. Naweza kusema hakupendezwa na kitendo cha mimi kufukuzwa kama mbwa wakati ndoa yangu ilifungiwa kanisani na nilikuwa nina uwezo wa kwenda mahakamani kumshtaki mume wangu. Siku hiyo aliamua kuniuliza maswali moja la msingi sana. Alitaka kufahamu siku ambayo ingetokea mume wangu akiniomba msamaha na kutaka nirudiane naye kama ningeweza kumkubalia. Aliponiuliza swali hilo, nilivuta pumzi ndefu na kuziacha kisha nikamjibu, siwezi kurudiana naye. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia Doro, hivi ungekuwa ni wewe kweli ungekubali kurudi kwenye ndoa ya mateso kiasi kile? Akaniambia lakini kumbuka ni amekuomba msamaha na mama yako pia amelijua kosa lake. Nikamwambia sitawasamehe kamwe.
Kwa hiyo umekubali kufukuzwa kirahisi bila kudai haki zako za msingi? Nikamwambia unamaanisha nini? Akaanza kunishauri kwa nini nisiende mahakamani kumshtaki mume wangu ili nidai haki zangu na za mtoto ambaye alimkataa. Doro, sitaki haya mambo yafike kote huko. Mimi nimeamua kusamehe kila kitu. Mungu atalipa. Rafiki yangu, kama ukiamua kufanya hivyo nilivyokuambia, niamini utalipa fidia zako, alafu huo ndio utakuwa mwanzo wa kuwaumbua. Nakwambia hivi kwa sababu sipendi kukuona ukiendelea kuwa katika hali hii. Utaleaje mwenyewe mtoto ambaye baba yake yupo hai bado na anakula starehe zake huko alipo? Aliniambia huku akiniuliza swali ambalo nilishindwa kumjibu, machozi yakaanza kunitoka. Japokuwa nilionyesha kukataa tamaa na kumwachia Mungu ahukumu kwa yale yote mabaya niliyofanyiwa, lakini Dorothea hakupendezwa na hilo hata kidogo. Aliendelea kunishauri nichukue uamuzi wa kwenda kumshtaki mume wangu mahakamani, kwani huko ndipo mahali pekee ambapo ningeweza kuipata haki yangu na ya mtoto wangu. Doro, kumbuka hata mwanangu alishamkataa tangu alipokuwa tumboni. Nilimwambia huku nikionyesha kupoteza tumaini katika hilo. Akaniambia hata kama, kwani ni kitu gani unachokiogopa? Nikamwambia hakuna, ila nini tena Christine? Hebu acha kuwa na uoga. Kamshtaki mumeo na uhakikisha utaipata haki yako. Nitafanikiwa kweli? Akaniambia why not? Kama yeye ameamua kukufukuza na mpaka dakika hii hajui unaishije, hajui kama umejifungua salama ama la, nenda kamshtaki. Aliniambia huku akiendelea kunisisitiza, usiogope kudai haki yako, kama shari na iwe shari. Wao kama wameamua kumwaga mboga na wewe mwaga ugali. Maneno ambayo aliniambia Dorothea kwa kiasi fulani yalinipa ujasiri mkubwa sana moyoni mwangu na kunifanya nipate hamasa ya kudai haki yangu pamoja na ya mwanangu. Lakini kichwani mwangu nilipokumbuka ile tukio la kufukuzwa kama mbwa na mama yangu, huku mume wangu naye akionyesha kuunga mkono jambo hilo, sio siri nilinyong'onyea. Japokuwa tayari niliingiwa na hamasa, lakini kwa wakati huo ni kama vile moyo wangu ulikata tamaa. Siku ziliendelea kukatika huku nikijifikiria ni wapi ambapo nitakiwa kuanzia katika kudai haki yangu. Moyo wangu ulikata tamaa baada ya kukumbuka lile tukio la kufukuzwa kama mbwa. Jambo lile lilinipelekea kuingiwa na chuki na kuahidi kutokuwasamehe kamwe katika maisha yangu. Lakini kwa wakati huo naweza kusema nilijikuta njia panda katika kuchukua maamuzi. Niliwaza kabla sijaenda mahakamani nimtafute kwanza mume wangu, nimuoneshe mtoto wake, huku moyoni nikiamini kwa jinsi aliyofanana naye basi asingeweza kumkataa na hivyo angekubali kumlea. Aidha kama ingekuwa tofauti na mategemeo yangu hayo, ndipo hapo ningeamua kwenda mahakamani na swala la haki lingefuata. Baada ya kumueleza rafiki yangu Dorothea kuhusu wazo hilo, alionyesha kuniunga mkono, japokuwa hakuridhika kutoka moyoni. Yeye alitaka niende moja kwa moja mahakamani kwa sababu kama kulia nilia sana tena kwa muda mrefu. Hicho ndicho kilikuwa kipindi cha kufuta machozi yangu na si kuendelea kuomboleza kama msiba usio na mwisho. Sawa, kama utaamua kumtafuta, lakini mimi naona kama unapoteza muda tu. Kwa nini usiende mahakamani moja kwa moja? Aliniuliza huku akinipa ushauri huo. Ni sawa, lakini huwezi kujua nitakapomwonyesha mtoto wake labda anaweza kubadilisha msimamo. Nilimjibu huku nikiwa na imani hiyo kwa 100%. Hilo ndilo ambalo nitaka kulifanya. Siku iliyofuata niliamka, niliamua kumtafuta mume wangu kwenye simu, nikamweleza kwamba nilikuwa na shida ya kuonana naye ili nimuoneshe mwanaye. Mwanangu? Aliniuliza kwa sauti ya kushtuka sana, kana kwamba hayaamini masikio yake. Ndiyo mwanao, nilimjibu kwa sauti ya chini. Mwanangu yupi? Aliniuliza kana kwamba hakujua kama aliniacha nikiwa na ujauzito. Geoffrey, ina maana umesahau kwamba nilikuwa nina mimba yako? Akaniambia sikumbuki, au labda utakuwa umekosea baba huyo mtoto. Alinijibu kwa dharau kisha akanikatia simu. Niliumia sana na kujikuta nalia peke yangu. Ndugu yangu asikwambie mtu. Hakuna maumivu makali kama kukataliwa mtoto. Haya maumivu yasikie tu kwa mwenzio, lakini omba sana asikukute. Mpaka kufikia hapo tayari alionyesha udhaifu mkubwa sana. Mpaka kufikia hapo tayari nilionyesha udhaifu mkubwa sana. Kitendo cha kumtafuta mume wangu kwa lengo la kumuonyesha mtoto ilionekana fika kwa moyoni mwangu bado nilikuwa na chembe chembe za hai, chembe chembe hai za kumpenda. Huo ulikuwa ni ukweli usiopingika. Pamoja na mambo yote aliyonifanyia, lakini bado nilionyesha utayari wa kurudi kwake. Licha ya mabaya mengi aliyonifanyia, bado niliamini kinyonga anaweza kurudi kwenye asili yake na kutulia na rangi moja. Dorothea hakutaka kuniingilia katika maamuzi yangu kwa kuwa nilipanga kutafuta haki.
Aliamua kuniacha na kuangalia mwisho wangu utakuwa ni upi, kwa sababu alikwisha nishauri niende mahakamani, lakini sikushaurika. Kuna usemi usemao kuwa mtoto akililia wembe mpe. Usemi huu ndio ulinitokea. Baada ya kumtafuta sana mume wangu, ndipo hapo ambapo niliambulia maneno ya dharau yaliyoumiza moyo wangu na kunikumbusha machungu ambayo nilikwishaanza kuyasahau kichwani mwangu. Huo haukuwa ndio mwisho wangu wa kumsumbua. Kila siku niliendelea kumwambia kuhusu damu yake niliyokuwa nayo, lakini jibu lake lilikuwa ni lile lile kwamba hakumtambua mtoto huyo. Jibu hilo lilinifanya niingiwe na simanzi. Baada ya kuona mambo yamezidi kwa mazito, niliamua kumtafuta wifi yangu mmoja alijulikana kwa jina la Marieta na kumwambia kile kilichokuwa kimetokea. Marieta alishangaa sana, hakuamini kama kaka yake angeweza kufanya kitu kama hicho. Akaniambia, unachoniambia ni kweli? Aliniuliza huku akitaka kupata uhakika. Nikamwambia ndio. Nilimjibu huku nikiyafuta machozi yaliyoanza kunitiririka mashavuni mwangu. Jambo hilo nililomueleza halikumuingia akilini mwake hata kidogo. Alichofanya ni kuwasiliana na kaka yake mbele yangu ili kuthibitisha kama kile nilichomwambia kuwa kilikuwa ni kweli ama la. Baada ya kuwasiliana naye ndipo hapo ambapo aliambiwa kwamba mimi nilikuwa malaya na kosa kubwa ambalo lilinipelekea mpaka nikafukuzwa ndani ya nyumba yangu ilikuwa ni kumsaliti kwa kutembea na mwanaume mwingine. Kiukweli huo ulikuwa ni uongo mkubwa ambao ulipandikizwa na mamangu. Japokuwa wifi yangu alionekana kuyaamini maneno hayo, lakini nilimwambia ajaribu hata kumwangalia mtoto jinsi anavyofanana na baba yake. Mtoto kufanana na baba yake isiwe sababu, kumbe chanzo cha ndoa yako kuharibika ni wewe mwenyewe? Aliniuliza. Nikamwambia hapana wifi, mwambie akueleze vizuri kilichotokea. Nilimjibu sasa anieleze kitu gani wakati ameniambia kwamba ulimsaliti? Nikamwambia sijamsaliti. Kwa hiyo kakusingizia? Aliniuliza huku akionyesha kutokuamini tena. Japokuwa nilimwambia ukweli, lakini muda huo nilionekana kama vile nilikuwa najitetea kutokana na makosa nilikuwa nimeyafanya. Katika kipindi nisichotarajia ilitokea wifi yangu huyo akanichukia. Chuki hizo zilisambaa kwa ndugu wote wa mume wangu mpaka kwa mama mkwe. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa upande wangu. Naweza kusema nilionekana kama nililazimisha penzi kwa kisingizio cha mtoto, huku lengo langu likiwa ni kumiliki mali alizochuma mume wangu. Unadhani nini kitaendelea? Msikilizaji, basi usikose katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Trishi na hii ni Mtungi Simulizi. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii.